Umegusia mambo mengi hapa, lakini tumeona bado kwenye upande wa nafasi ya ushambuliaji ni kama vile bado wanabeti Yanga. Tumeona kuna wakati aliyekuwa kocha wao Gamondi akimtumia huyu, kuna wakati akimtumia huyu, japo bado hatujaona Baleke akiaminiwa. Kila siku tunakuwa tunazungumza, lakini tumemwona juzi Ramovic akimwanzisha Musonda na akimpa matokeo. Nilikuwa na baadhi ya mashabiki wa Yanga wakisema kwamba sasa huyu nahisi ndo mwalimu ataondoka naye jumla jumla. We mara baada ya matokeo yale na Musonda kuweka akimdhihirishia kocha Ramovic kwamba mimi ninaweza, unaiona nafasi ya Musonda jumla jumla au bado Yanga wanabeti?
Nafikiri Musonda atakuwa anapata nafasi kutokana na performance ambayo ameonyesha na usumbufu ambao alikuwa anaufanya kwenye eneo la upinzani wa Namungo. Ni kitu ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji kwa muda mrefu, kwamba kuwa na striker ambaye ni msumbufu, lakini pale ambako anapata nafasi ana uwezo wa kuitumia na kuweza kufunga. Kwa mfano, mchezo mzima ingekuwa imetengenezwa nafasi moja kama ile na ukuweza kuitumia, what means kwamba msingeweza kupata matokeo ya alama tatu. Lakini unapokuwa na mchezaji ambaye kwenye eneo la mwisho ana utulivu na anajua namna gani ya kuweza kupeleka mpira sehemu ya kuweza kufunga, ni kitu ambacho kinaongezeka. Na Musonda amefanya akiwa na timu yake ya taifa hichi ambacho ameendelea kukifanya pale. Kilichokuwa kinasubiriwa ni ile imani ya mwalimu kwamba je, unaweza kunipa nafasi nikafanya kile ambacho nilikuwa nakifanya, niwe na mwendelezo. Kwa hiyo hapa anaendelea kuprove longo kwamba mwalimu aliyepita ilikuwa sio chaguo lake namba moja Kennedy Musonda, lakini kwa kile ambacho mwalimu ameendelea kukifanya kwake inaonyesha kwamba ataendelea kuwa na confidence, lakini pia ana uwezo wa kuendelea kumuonyesha mwalimu performance ya hali ya juu kwenye eneo lile.
Fadhili Malango, Yanga wakiibuka na ushindi, unahisi ushindi ule kwa asilimia kubwa imerudisha utulivu ndani ya klabu ya Yanga?
Yeah,
Manake mengi yanasemwa pia mara baada ya kabla na baada ya ushindi ule kwamba pengine Yanga asingeshinda juzi, kuna hali tete pengine ingeweza kutokea kuanzia kwa viongozi, mashabiki wangeng'aka na kupanua vinywa zaidi na zaidi. Sasa wewe ndio maana nimekuuliza, ushindi ule umechagiza kuleta utulivu klabuni au bado mashabiki wa Yanga hawaridhishwi pengine hata na kinachoendelea hapo klabuni?
Mi binafsi nikitazama kwa matokeo ambayo walikuwa wameyapata Young Africans na kwa mchezo wa juzi, naona kuna utulivu umeanza kurejea ndani ya klabu.
Ndio.
Yaani haya matokeo yamekwenda kuwaaminisha viongozi pamoja na wapenzi wote wa Yanga kwamba tunaelekea katika sehemu nzuri ambayo tuna uhakika wa kwenda kupata matokeo.
Ndio.
Na ukitazama pia kwenye performance ambayo walionyesha kwenye mchezo wa juzi sio mbaya, ni performance ambayo ilikuwa ni nzuri, na performance ya hiyo mechi ilikuwa inahitaji kitu kimoja tu ambayo ni matokeo chanya, na wamekwenda kufanikiwa.
Ndio. Ndio.
Wamefunga magoli mawili, wamepata clean sheet pia. Kwa hiyo ni performance ambayo kila shabiki wa Young Africans alikuwa anahitaji, na kila mpenzi wa soka ambaye alikuwa anaitazama Young Africans ambayo inaweza kuwa na ushindani kwenye ligi kuu na kwenye michuano ya kimataifa ameiona ikirejea dhidi ya Namungo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ushindi huu kwa swali lako la kwanza moja kwa moja imeshaleta confidence kwenye timu pamoja na wachezaji, benchi la ufundi na viongozi kwa ujumla kuelekea katika michezo mingine ambayo inafuata.
Wewe unahisi pengine Yanga asingeshinda au angesare? Kwa jicho lako la tatu, ukipatazama pale klabuni makao makuu pale Jangwani, kulikuwa kuna waka moto au subira ingeendelea kutamalaki?
No, subra isingeendelea kuwepo kwa sababu ukitazama kwenye hii michezo mitatu tu ambayo wamecheza, especially kwenye mechi ya Al Hilal, kwenye hii michezo miwili pengine watu waliamini kwamba ni upepo mbaya tumeipitia klabu yao, lakini mara baada ya kwenda kwenye mechi ambayo watu walikuwa na matumaini makubwa kwenye ligi ya mabingwa, especially Young Africans wanapokuwa nyumbani, walikwenda kupoteza.
Ndio.
Unaona mambo yalianza kuwa mengi, wengi walianza kusema kocha hafai, wengi walianza kusema pia tumefeli kumfukuza Gamondi, wengine wanaanza kusema oh, tunahitaji Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu akae public aongelee kwa nini timu yetu imekuwa ikipata matokeo mabovu. Kwa hiyo kama timu ingeendelea kupata matokeo mabovu, sidhani kama hali hii shwari ambayo tuko nao sasa hivi ingeendelea kuwepo.
Ndio.
Pengine hata Jangwani pale watu wanapopita kwenda kununua jezi wasingekuwa wanaenda kununua.
Jengo lingekuwa jeupe.
Yes, kwa sababu ni matokeo ambayo unajua kwenye hivi vilabu Vikubwa sio matokeo ya kuzoeleka, kwa sababu ni timu ambayo kila mechi ambayo inaingia inahitaji ushindi. Ina maana ikitokea kama imepoteza mechi moja, pengine labda inatokea ni bahati mbaya. Kwa mfano Young Africans walipoteza dhidi ya Azam FC, hakuna mtu aliyedoubt kwa sababu cha kwanza walikuwa pungufu, lakini mara baada ya kuwa pungufu kuna ile performance nzuri ambayo walikwenda kuionyesha. Kwa hiyo watu waliamini hii ni bahati mbaya tu imetokea, tumepoteza mchezo, kama katika michezo ilivyo matokeo mengine kwamba kuna kusare, kuna kushinda na kuna kupoteza. Kwa hiyo wao walifanikiwa kupata tokeo la kupoteza wakiamini kwamba ni mpepo mbaya ambao umepita. Umekuja kupoteza dhidi ya Tabora, unaona bado wanaamini kuna kitu ambacho kimepungua kwenye timu yao, lakini kadri siku zinavyoenda kwenye michezo mingine wanaweza wakarekebisha na wakapata matokeo. Wameenda tena kwenye mchezo mwingine wa Al Hilal wakaona kabisa hapa kuna kitu ambacho kimepungua, pengine tunavyozidi kuendelea mbele tutazidi kufanya vibaya zaidi. Kwa ndio maana maneno yakaanza mengi kwamba kocha ambaye amekuja bado hatufai na kocha aliondoka alitakiwa kupewa subra. Kwa hiyo kama mchezo wa Namungo angeendelea kupoteza pia, naamini klabu yenyewe ingekuwa kwenye hali mbaya, hata mashabiki wenyewe wangekuwa kwenye hofu kubwa ya kuamini kule wanakoelekea, naamini hawezi kufika kwenye nchi ya ahadi.
Kuna wakati wanasema malaika hugeuka kuwa shetani, sio kwa ubaya. Mchezaji ambaye ametajwa kuimbwa na kusifiwa ndio sasa hivi anatajwa kukosea sana na kuwachukiza mashabiki wa Yanga, Stephane Aziz Ki. Mechi ya juzi tumemuona. Ukimtazama yule Stephane Aziz Ki unamuona anarudi kuendelea kuwatia faraja mashabiki wa Yanga au bado pia kiwango chake kiko chini? Manake mashabiki wa Yanga wanalia sana na kiwango cha Aziz Ki, lawama kushoto, lawama kulia, lawama mbele, lawama nyuma, akigeuka juu na chini analaumiwa. Lakini ndiyo huyu Aziz Ki aliyoimbwa na kusifiwa asubuhi, mchana, jioni na hata usiku mkubwa. Sasa kiwango chake ulivyokitazama mchezo ule dhidi ya Namungo, alikuvutia au bado ana safari ya kukiweka kiwango chake vizuri zaidi?
Of course ukitazama kwenye michezo ambayo imepita, ukianza kwenye mchezo wa Azam FC, mchezo wa Tabora, mchezo wa Al Hilal, performance ya Aziz Ki ilikuwa ni ipo down. Alikuwa ni mchezaji ambaye anaonekana bado kuna kitu bado hajakitengeneza, hajaendelea kumaintain ile kiwango chake ambacho alichokuwa nacho kwenye last season. Lakini kwenye mchezo wa jana at least kidogo ameanza kuja, kwa sababu niliona aliweza kupiga shoot on target mbili. Na maana kwenye michezo mingine iliyopita alikuwa haifanyi. Lakini hata running zake katika eneo la ushambuliaji alikuwa anaonyesha kweli kuna kitu ambacho ameanza kukifanyia kazi kwa yale makelele ya mashabiki ambayo wanalalamika.
Yanapigwa.
Yes, kwa hiyo kidogo ameanza kurejea, lakini kusema kwamba amerejea kwenye ile performance yake ya last season, bado kuna kitu ambacho anatakiwa akifanye kwa 100% kuhakikisha kwamba ana approve watu ambao waliamini kwenye last season alikuwa ni bora, ili kuendeleza pale ambapo alipoishia. Unazungumza kwenye last season washindani walikuwa wawili na hao wote wanacheza katika eneo la namba 10, kwa maana Faisal Salum ambaye anacheza Azam FC na yeye ambaye anacheza Young Africans, lakini wote walikuwa katika ushindani katika mbio za kupigania kiatu. Faisal akifunga magoli 19 akiwa na assist 7, lakini Aziz Ki akifunga magoli 21 akiwa na assist 8. Unazungumza mpaka sasa Aziz Ki ana goli moja na ana assist ana goli moja na ana assist 3. Lakini ukienda kwa Faisal Salum mpaka sasa ana assist 5 na magoli 4. Kwa hiyo unaona ni wachezaji ambao kwenye viwango mmoja ameendelea pale alipoishia kwa maana ya Faisal Salum, lakini Aziz Ki bado hajafikia kwenye ule ubora watu wengi ambao walikuwa wanahitaji auonyeshe mpaka this season. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa ambacho anatakiwa akifanye ili kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa na mwendelezo mzuri, ili kuwaonyesha watu kwamba ni kwa namna gani Engineer Hersi alitumia muda mwingi kumconvince aendelee kubakia kwenye kikosi na kuisaidia timu kwenye mashindano makubwa, sababu ukitazama sasa hivi Young Africans mafanikio ama ndoto zao, malengo yao ni kufika katika hatua ya nusu fainali katika ligi ya mabingwa. Sasa utafikaje kwenye nusu fainali ingawa performance ya wachezaji wako ambao especially wanacheza katika eneo la kushambulia hawapo kwenye kiwango bora? Basi unatakiwa wewe kutengeneza legacy yako ambayo tayari ulikuwa umeshaiweka katika last season na this season uendelee kuwa kwenye performance ile ile, hata kama utakuwa umedrop, lakini basi uendelee kumaintain pale pale ambapo ulipokuwa. Hakuna kitu kizuri kama kumaintain, lakini ukishuka kiwango unaonekana wewe ni mchezaji ambaye Uweze ukaisaidia klabu yako kwa 100%, especially kwenye mashindano makubwa ambayo yanakuja. Unazungumza Young Africans kwa sasa, ukitazama kombe la CRDB hivi karibuni na kwenda kuanza, lakini kuna kombe la Muungano, kuna Mapinduzi. Haya yote ni mashindano ambayo Aziz Ki anatakiwa awe comfortable, awe na kiwango bora ili kwenda kuisaidia timu yake kwenda kuchukua makombe. Kama unaingia kwenye mchezo, basi wachezaji wako wale muhimu ambao ulionekana kuwabakisha last season waendelee kuwa kwenye kiwango bora kusaidia kwenye mashindano yanayofuatia wanakuwa katika kiwango duni, basi una wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba unapambania yale makombe ambayo yameendelea. Kwa hiyo Aziz Ki kwenye kiwango chake bado hakijawa kama msimu uliopita, lakini kwenye mechi ya jana ameendelea sasa kutuonyesha kwamba ana uwezo wa kupandisha kiwango chake, pengine akifanya juhudi sana, na mimi ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuwa kwenda kusaidia klabu yake na kufikia mafanikio ambayo alifikia kwenye last season.
Kwenye mechi ya juzi. Bana.